Asante sana Jane John, mtazamaji wa TBC1. Basi tuangazie magazeti yetu yameandika nini asubuhi hii. Ni tarehe 30 Julai mwaka 2016. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema majengo ya serikali Dar kupigwa mnada, ni ili watakaogoma kuhamia Dodoma wajifukuzishe wenyewe. Mkuu wa mkoa wa Dodoma apiga marufuku uuzwaji wa viwanja. Lakini pia kuna habari isemayo karipio la mwisho operesheni Ukuta, rais yaonya wasithubutu kumjaribu. Ndivyo linavyoandika gazeti Habari Leo. Gazeti Majira katika ukurasa wake wa mbele linaonekana hivi: Magufuli ang'aka, sitaki nchi hii iwe ya vurugu, watakaoleta vurugu nitawashughulikia kikamilifu bila huruma, wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana, na kama wapo watu wanaowatumia wakawaeleze vizuri, mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa ng'o. Ndivyo anavyosema. Haya, wabunge CHADEMA kidedea, wabunge CHADEMA CCM kidedea, wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika majimbo ya Kilombero na Mlimba mkoani Morogoro, ambao matokeo yao yaliyowapa ushindi yalikuwa yakipingwa na wapinzani wao kutoka CCM wameshinda kesi. Haya. Katika ukurasa huu wa mbele habari nyingine hapa ni ile inayosema CHADEMA kupeleka ukuta kwa Jaji Mutungi. Gazeti Uhuru lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linasomeka hivi: sijaribiwi, hiyo ni kauli ya JPM. Lakini pia kuna habari nyingine, treni ya stesheni Pugu kuanza Jumatatu. Habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, majengo ya serikali Dar kupigwa mnada, asema atakayebaki kujifukuzisha yeye mwenyewe. Bodi ya mikopo hakuna weekend. Mwili wa Senga kuwasili leo, ndivyo linavyoandika gazeti Uhuru. Gazeti Mtanzania lenyewe linaonekana hivi pia katika ukurasa wake wa mbele, Magufuli asema sijaribiwi, CHADEMA wasema hatuogopi, wasisitiza hawatatishika, hawataogopa kutekeleza operesheni Ukuta, wampelekea Mutungi tamko lao akalisome vizuri. Lakini pia kuna habari isemayo polisi wamdanganya waziri Mwigulu. Maofisa wa jeshi la polisi wa mkoa wa Geita wamemdanganya waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba kuhusu ukweli wa tukio la kushambuliwa kwa Masanja Shilomero miaka 25 na mwajiri wake ambaye ni raia wa China. Ndivyo anavyoandika Mtanzania. Gazeti Jambo Leo na lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele, Dr. Magufuli awakunjulia makucha CHADEMA, asema yeye ni wa tofauti, hajaribiwi, asisitiza hayuko tayari kuwavumilia. Lakini pia kuna habari isemayo lijua kali Kiwanga waibwaga CCM kortini. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti Jambo Leo, ukata wafukuza wateja baa. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Raia Tanzania, Rais Magufuli aonya kaandamane ukione, ajiandaa kuubatiza kwa moto ukuta wa CHADEMA, asema Watanzania walizoea kubembelezwa bembelezwa. CCM inaweweseka, hiyo ni kauli ya Sumaye, asema vijembe ni sehemu ya maisha, wenye mawazo duni hujadili watu. Vilevile kuna habari isemayo Samia aikumbuka taasisi ya Ocean Road. Sendeka ahoji kwa nini watoto wa Mbowe Lowassa hawashiriki maandamano. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti la Raia Tanzania. Gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele, gazeti la Kiingereza hili linaandika watumishi wa umma lazima kwenda Dodoma. Niangazie michezo sasa na burudani. Nianze na gazeti mahususi kabisa kwa michezo, Champion linaandika Mo Dewji hikufuru, amwaga shilingi bilioni 20 Simba, atangaza bajeti kubwa kuliko ya Manji, atoa mamilioni kusajili kifaa cha Ivory Coast. Lakini pia kuna habari isemayo Pluijm kutoa ripoti ya kipigo cha Medeama, kama sio ubingwa basi Simba lazima ipande ndege. Gazeti la Raia Tanzania ukurasa wake wa michezo linaandika aliyemhukumu bosi TP Mazembe anena. Jaji mmoja wa mahakama ya juu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amekiri kushinikizwa na majasusi na wakuu wake katika idara ya mahakama kumpa hatia kiongozi wa klabu ya soka TP Mazembe ya nchini humo Moise Katumbi. Vilevile kuna habari sema maveterani kikapu kukutana Dar es Salaam. Jambo Leo lenyewe linaonekana hivi: Mo kuwekeza bilioni 20 Simba, Makumba FC mshindi wa tatu Ndondo Cup. Mtanzania mabilioni ya Mo yatikisa Simba Sports Club. Nandi anakuja kimwendo kasi. Ukurasa wa 15 utaipata kwa undani hiyo. Uhuru linaandika Korefa yasimamisha uchaguzi BFA. Kamati ya uchaguzi ya chama cha soka mkoani Pwani Korefa kwa Kwa mara nyingine imeusimamisha uchaguzi wa chama cha soka wilaya ya Bagamoyo BFA uliokuwa ufanyike leo. Kusimamishwa kwa uchaguzi huo ni kutokana na mapingamizi kutolewa kwa baadhi ya wagombea wakipinga mfumo wa usaili uliofanyika hapo jana. Antonio Conte amkosoa Jose Mourinho. Gazeti Majira lenyewe linaandika Yanga yakatisha likizo yaanza kujifua. Klabu ya soka ya Yanga imeanza mazoezi rasmi kwa ajili ya kujiwinda na mchezo wa marudiano dhidi ya Mombi Jaia pamoja na ule wa ngao ya hisani dhidi ya Azam FC, ambapo wameuweka kando mpango wao wa kupumzika kwa siku kadhaa. Nimalizie na gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo linaandika nyota Medeama hatua Azam FC. Vile vile kuna habari semayo ndoa TBL Simba yafikia mwisho, inapatikana ukurasa wa 31. Haya, hadi hapo basi tunahitimisha udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza.